Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko na taarifa kutoka Young Africans Sports Club, na taarifa hii ni taarifa ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Taarifa hii inamuhusu mchezaji anayejulikana kwa jina la Aziz Ki. Basi katika siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono mingi kumuhusu Aziz Ki kusaini ndani ya Yanga, wengine wakisema kwamba amepata ofa mbalimbali nje ya Tanzania. Sasa kwa sasa niko hapa nataka nikuletee taarifa kamili kumuhusu Aziz Ki na ofa ambazo amezipata na je kama atasalia au ataondoka. Kwanza kabisa mkataba wa Aziz Ki unakwenda kutamatika mwishoni mwa msimu huu na mpaka sasa amebakiza chini ya mwezi mmoja, mkataba wake utakwenda kutamatika ndani ya Yanga na atakuwa mchezaji huru. Kuhusiana na Yanga kumuongezea mkataba, Young Africans Sports Club bado hawajamuongezea mkataba Aziz Ki, na hivyo baada ya kumaliza mkataba wake Aziz Ki atakuwa ni mchezaji huru. Hii imethibitishwa na afisa habari wa Young Africans Sports Club ambapo alikuwa akihojiwa na wanahabari walipoitisha presi siku za hivi karibuni, na alithibitisha kwamba Young Africans Sports Club bado hawajafikia muafaka wa kuweza kumuongezea mkataba Aziz Ki. Kuhusiana na mazungumzo ya Yanga na Aziz Ki, ni kweli kwamba Aziz Ki na Yanga wameweza kukaa katika meza moja kuweza kuzungumza kama wanaweza wakamuongezea mkataba wa miaka miwili ili azidi kusalia katika ligi kuu ya NBC Premier League na katika timu ya Young Africans Sports Club. Mazungumzo hayo inasemekana kwamba hayajaenda kama ambavyo viongozi wa Yanga walikuwa wanafikiria, kwani Aziz Ki ni kweli amepokea ofa mbalimbali kutoka nje ya Tanzania. Inasemekana kwamba Aziz Ki aliwekea kipengele Young Africans Sports Club kwamba anahitaji zaidi ya dola 500,000 ambazo ni sawa na bilioni 1.2 ili aweze kufikiria kubaki ndani ya kikosi cha Young Africans. Mpaka sasa uwezekano wa Aziz Ki kubaki ndani ya kikosi cha Young Africans ni asilimia 50 kwa 50. Kuhusiana na Aziz Ki kupokea ofa nje ya nchi. Ni kweli kwamba Aziz Ki amepokea ofa mbalimbali kutoka nje ya Tanzania, ambapo inasemekana kutoka kusini mwa Afrika amepokea ofa na pia kaskazini mwa Afrika amepokea ofa. Kutoka Afrika Kusini amepokea ofa kutoka katika vilabu vya Orlando Pirates, Kaizer Chiefs pamoja na Mamelodi Sundowns. Vilabu hivi vimeonyesha nia ya kuitaka huduma ya mshambuliaji huyo ambaye alionyesha makeke akiwa South Africa alipocheza mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Inasemekana kama vilabu hivyo vimeshatuma ofa ndani ya Young Africans na vimeweza kufanya mazungumzo na mchezaji. Kwa upande wa kaskazini inasemekana vilabu vya Pyramid pamoja na Zamalek vimeonyesha nia ya kuweza kupata saini ya mchezaji huyu. Vivyo hivyo vimeweza kutuma ofa yake ndani ya klabu Young Africans Sports Club na vimeanza kufanya mazungumzo pamoja na mchezaji kuhakikisha kwamba wanaenda kupata saini ya mchezaji. Inasemekana kwamba ofa ambazo zimetumwa ndani ya katika klabu ya Young Africans Sports Club zinazidi dola 600,000 ambayo ni zaidi ya bilioni 1.5 ili kuweza kunasa saini ya mchezaji huyo na Young Africans kuweza kumwachia mchezaji huyo. Kuhusiana na suala la Simba Sport Club kutuma ofa ndani ya Young Africans Sports Club, inasemekana kwamba Simba Sport Club hawajatuma ofa yoyote ndani ya Young Africans Sports Club kumuhitaji mchezaji huyo, lakini na hii ni kwa sababu ofa zilizotoka nje ni ofa kubwa zaidi na Simba Sport Club hawawezi kushindana na ofa ambazo zimetoka katika mataifa hayo. Hivyo Simba Sport Club hawajatuma ofa yoyote ya kumuhitaji mchezaji huyo Aziz Ki. Inasemekana kwamba Aziz Ki mwenyewe bado ana mapenzi ya kuchezea katika timu ya Young Africans Sports Club, lakini linapokuja swala la kimpira na swala la ofa nono, basi mchezaji anaweza kuondoka katika timu yoyote ile ili aweze kwenda kupata mafanikio zaidi ya kipesa na mafanikio zaidi ya kimpira. Kwa namna mambo yanavyoenda na namna ofa zilizotumwa, hii inaonyesha ni dhahiri kwamba Aziz Ki msimu ujao atakuwa nje ya kikosi cha Young Africans Sports Club kwa sababu ofa zilizotumwa ni ofa kubwa sana na inakuwa ni ngumu kwa timu za Tanzania kuweza kuzikwepa. Pia mchezaji ni ngumu sana kuweza kukataa ofa nono, ambapo inasemekana ofa hizo zitajumuisha mshahara wa zaidi wa milioni 75. Hivyo basi kama Yanga watashindwa kufikia maafikiano mazuri na mchezaji Aziz Ki, basi msimu ujao Aziz Ki ataondoka ndani ya kikosi cha Young African na atakwenda kuanza maisha yake ya soka nje ya Tanzania ambapo amecheza kwa misimu miwili.
Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.